Wapendwa taifa la Mungu, tunaendelea na sehemu yetu ya 7 ya novena yetu ya kujifunza kutoka kwa mashahidi wa imani waliotutangulia, na kwa hii zawadi kubwa ya Padre Pio mtakatifu ambaye Mungu ameweka maisha yake, ambaye ni mwanadamu kama sisi, ameishi kama sisi na akaishikilia ile neema ya Mungu. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza na wa pili anasema, tumezungukwa na wingu hili kubwa la mashahidi, na tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi, na tukimbie kwa nguvu, kwa spidi ya yale mashindano ambayo yaliyowekwa mbele yetu, huku tukimtazama Yesu aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Padre Pio ni kati ya hili wingu kubwa la mashahidi, na ndio watakaotuhukumu. Wanasema ni watakatifu kwa sababu tukijitetea tasema hata sisi tuliishi duniani. Ulikuwa padri na mimi nilikuwa padri kama wewe, ingawa ni katika mazingira. Kwa hiyo tuna hili wingu ambalo Mungu ametupa katikati yetu. Na pia tunamshukuru basi kwa siku hii, kwa sababu kwa unyenyekevu mkubwa tunaanza kujifunza kitu kipya tena leo kwa namna ya kipekee, ili basi kuboresha utume wetu kama kanisa mahalia, kama shirika na kama kituo, ili kuwavuta maelfu ya maelfu ya watu kutoka katika kona ya nchi hii katika kumwenzi Padre Pio. Jana tuliangalia kwa upana kabisa sehemu ya kwanza ya Mungu kumuumba mwanadamu, na tukaangalia mawazo ya Mungu, makusudi ya Mungu, kwamba kila mwanadamu aliyekuja alikuja kwa makusudi ya Mungu, na hakunaga mtu wa bahati mbaya. Hata aweje, Mungu aliweka hilo kusudi. Na naongezea kidogo, sehemu uliozaliwa ni sahihi sana. Kama ulizaliwa Malawi, Togo, ni sehemu sahihi. Kama ulizaliwa kwenye hilo kabila, ni sehemu sahihi. Hii swala la kusema nilitakuwa nizaliwe Uingereza au kungekuwa ni uchaguzi, hapo ulikozaliwa, hata kama ni kubaya kiasi gani, ni maskini wa mwisho, that's the right place kwako, kwa sababu ndipo penye kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunapolielewa hilo kusudi la Mungu, tunapokea hata zile changamoto. Najua tulishapita kwenye changamoto za maisha, mateso kwenye maisha na vitu vya namna hiyo. Sehemu ya pili ya leo tunayoiangalia ni baadhi ya mambo ambayo yanaathiri lile kusudi la Mungu. Ukiangalia nchi yetu Tanzania, East Africa na Afrika na dunia kwa ujumla, kuna ile formula tunaitwa dunia ya tatu na vitu vya namna hiyo. Kuna mambo mengi yanayoongelewa. Pengine hata ukienda kwenye familia ya kwako, ukianza kuchimbua, unaweza ukaona jinsi watu walivyoishi, kwa nini wako kama walivyo kwenye hiyo familia. Maisha tulionayo Afrika, Tanzania, changamoto za nchi yetu, kupanda kwa gharama, tozo na vitu kama hivyo. Maisha kwenye jumuiya, ndani ya kanisa, nje ya kanisa, kwenye familia, maisha ya Watanzania kila eneo, unapata picha gani? Namna Watanzania tunavyoishi wote, watu I don't know, tafika labda milioni sita ngapi, tutasikia sensa wakituambia. Lakini katika haya yote tunaangalia jinsi ambavyo makusudi ya Mungu yanaathiriwa. Angalia hali ilivyo ya rushwa, wizi, uhuni, tabia ambazo zipo, udanganyifu kidogo hapa kidogo hapa, kukosa uaminifu, serikali, kanisa, ubatilifu hapa kidogo. Sio makusudi ya watu wote wanaweza kuishi 100% kama Padre Pio alivyoishi. Kuna vitu vingi sana vinatuathiri. Hata sisi tulioko maltareni, mababa, kila muumini anaweza kusema padri huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Hata tukiwekwa kwenye mizani kinaweza sema vyovyote. Na mambo haya nimeyafanyia utafiti, kwa nini tuko kama tulivyo? Maisha unayatazamaje? La kwanza, Experience ya kwangu ya miaka 7 kwenye upadri, nimekuja kugundua kwamba maisha tunayoishi ni vita. Life is a battlefield. Maisha ni vita. Ili tuweze kufanikiwa, lazima nitoe kila kitu kilichoko ndani yangu Patris, ili nifanikiwe katika utume. Siwezi weka nusu nusu. Ni vita. Ni vita. Sijajua unatafsirije maisha. Na hata mtazamo wa kanisa, kanisa kama kanisa, mtu akiniuliza pamoja ni sehemu ya kusali, lakini nawaambia kanisani ni clinic, ni hospitali ya kutibu roho za watu, kama alivyofanya mtangulizi wetu, matumaini ya wanaoteseka, Padre Pio. Na mnaelewa maisha yake, najua tumeyasoma sana na kwa undani, na vita alivyokutana navyo, vita ya kiroho, na huyu mtu alivyokuwa mtu wa rohoni na kumruhusu Yesu amtawale kwa 100%. Tutaangalia huko kote. Kwa hiyo hayatakuwa ni lele mama. Hata leo ukifika upadri, nawaambia jana, kuna siku ilifika mahali nikasema it's better I leave. Mpaka zero, ile geji inashuka inataka kusoma zero, lakini neema ikatokea mahali tukanyanyuka tena. Tutashia hivyo vitu. Changamoto kubwa ambayo tunayoelewa, kwa nini maisha ni vita na yanaathiri wito wa watu, yanaathiri wito ili watu wengi wasifikie yale makusudi ambayo Mungu aliyaweka kwa mwanadamu. Kuna somo la kwanza nimeliweka makusudi la kutoka kitabu cha Ufunuo, na linaeleza kwamba kuna kipindi kule mbinguni hakupakuwepo salama. Mahali anapokaa Mungu Baba hapakuwepo salama, kulikuwepo na vita kwa sababu ya Lucifer alivyonyanyuka na karama na uwezo Mungu aliyompa, naye akataka kuinamiwa, kusujudiwa, ndio vita vikapigwa, akatupwa chini. Alipotupwa chini, aliazimia kwamba vile vita vilivyopigwa kule mbinguni ndivyo hivyo hivyo kwa spidi ile ile inapigwa huku duniani, kwa spidi ile ile kuharibu maisha ya watu. Ndio maana ukimsoma Padre Pio, mashambulizi ya rohoni, watu wanaoteseka, watu waliokuwa possessed, watu ambao hata akimsoma anaona roho iko ndani yake. Ni roho gani iko ndani yake? Kwa sababu ni vita vile vile alivyopigana navyo. Tunao ushahidi. Life is a battlefield. Ili kuwini wito, kama ni kwenye ndoa, ni vita. Na watu wengi nimeona wanakuja kanisani baada ya kuona kwamba tumepigwa, sasa tunaomba ushauri. Kwa tuko kwenye hivyo vita. Na baada ya kuona kabisa alikosa nafasi, ikabidi aanze kupigana na ule uzao wa Maria, wale ambao tunamfuata Yesu, ambao ndio sisi. Kwa tuko kwenye vita. Na hivi vita ninapigana navyo kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Dunia yetu inawezekana ikawa sio sehemu salama sana. Ni salama ikiwa tutaweza kufuata zile nyayo alizoenda nazo Padre Pio. Muda wetu ni mchache sana, lakini tutaangalia vitu fulani fulani. Nimesema pale mwanzoni, pamoja na kwamba Mungu ameweka kusudio kwa watu, sio kwa yote yanayoweza kuishi 100% kama Padre Pio. Mengine tunaweza tukaishi 30% ya wito, kwa sababu kuna mambo mengi sana tunakutana nayo na vigingi na vizuizi vya shetani. Nimekutana navyo kila siku, kila siku tuna listi za watu mpaka saa 7 leo, na watu wengine nawaambia jamani, naenda Msimbazi, hatutaweza kuonana leo, tukate mpaka kesho, kuna siku nyingine tena. Tatizo kubwa alilolitumia nalo yule mpinzani wetu ambaye Padre Pio alipambana naye, nguvu za giza. Nguvu za giza, mapepo, majini, ni kwa sababu ya ile asili tuliyokutana nayo imetuathiri wote, including na mimi. Wote tunajua tumetoka kwenye makabila. Mimi ni Mchaga wa Rombo, Useri. Na samahani kwa Wachaga wa Rombo au wale wanaotoka Useri. Mnajua suala la matambiko, mila na desturi, kila kabila linalo. Na makabila mengi wanafanya mila, hasa sisi Wachaga wa Rombo. Matambiko, sio mila na desturi, matanga na vitu vingine ambavyo ni vya ajabu ajabu ambavyo ni nje ya Ukristo. Na zile mila, kwa mfano kwa Wachaga, mtoto akizaliwa kitovu kinachukuliwa na nywele, bibi anachukua, wanaweka kwenye zizi la mbuzi, alafu vinawekwa kwenye shina la mgomba. Majina ya asili.
Vitu hivyo ambavyo tumetoka navyo vinaathiri watu. Inategemea. Kwa mfano mimi, babu yetu wa ukoo wa Ndemasi kwa Matolo alikuwa na wake 8. Babu mzaa baba alikuwa na wake 3. Bibi mke wa mwisho ambaye ni bibi sasa hivi bado yuko hai. Na ilikuwa ni familia hizi za Kimange. Kwa hiyo unaelewa ishu ya uzinzi inakuwaje. Mimi nawaambia inawafuata watu mpaka altareni. Hata pamoja na nadhiri watu walizochukua, ukiona bado tunaanguka. I'm telling you the truth. Nimetafuta hivi vitu viko kwenye asili. 90% ya watu ambao tunakuja nao ofisini ana shida 1, 2, 3, 90 zinatokana na asili kule tulikotoka. 90% ni asili tuliyotoka. Nakumbuka nikiwa darasa la kwanza, baba yangu mimi, nyumbani kwetu pako hivi, hapa ni kwa baba, hapa ni kwa mdogo wake na baba. Alikufa kabla hatujazaliwa. Lakini tulivyoanza kupata akili tuliambiwa kabisa ni watu wa familia walimua mdogo wake wa mwisho na baba. Baba akanituma mimi na mdogo wangu yuko hapo Kibaha, ni helpless, asaidiki. Babu alitutuma, baba alitutuma, tukaenda kwa babu. Babu akanipa dawa ya uchawi, nikamletea baba na mama nyumbani ili baba afunge achukue lile eneo lote. Nikiwa darasa la kwanza, aliyetumwa ni mimi, nilipewa hivi. Unajua kuna vitu vya kuhadithiwa, lakini kuna pale unajua nilipewa mimi. Unaweza ukajisoma. Sasa yanaathiri wito wetu, yanaathiri namna ya ukiweka upande mmoja, yes, alichoandika Mungu is awesome, lakini watu wakaniuliza, Patris, kiko wapi? Unafanana nacho, unafanana na Padre Pio. Hivi vitu vinaathiri maisha yetu asubuhi, mchana na mpaka vikatwe. Nimeona kwa watu wengi sana. Kama ni familia zenye uchawi hivi, unakuta mwingine anapewaga mikoba. Nimeona watu wengi sana ofisini. Tunasali dakika moja tu, anasema alitakiwa apewe mikoba ya bibi, maanake arithishe uchawi. Sasa hesabu huyu Mkristo ataishije wito wake? Ni tragedy kubwa tulionayo kanisani na inamwathiri kila mtu. Vitu vingine inakuja kwa namna nyingi, inategemea na walishije. Kwa sababu nimesema hakuna aliyedondoka kama mvua, wote tulipita katika viuno vya wazee wetu, tuna asili. Vitu vichache tutaviangalia. Kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Tutasoma vitu vichache sana kwa sababu ya muda. Inasema hivi: tena yaweza kusemwa kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokee sehemu ya 10, alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedek alipokutana naye. Wote tunajua ukoo wa Lawi walikuwa ni makuhani na walikuwa na haki, right ya kupokea zaka sehemu ya 10. Sasa wanasema wana haki ya kupokea kwa kuwa babu yao Ibrahimu wakati akimpelekea kuhani mkuu Melkizedeki wa Salem zaka kama tunavyotoa kanisani, wanasema na hiki kilembwe Lawi. Twende hivi, Abraham alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda, Yuda akamzaa Lawi. Abraham anamhitaji Lawi Kilembwe. Sasa wanasema wakati Abrahamu anapeleka zaka na kilembwe alikuwa anatoa, ndio maana wakawa na haki. Hawakuwa wamezaliwa, lakini walikuwa katika viuno vya wazee wao. Kama ni hivyo, kama Abrahamu alikuwa anaenda kuiba, automatically na Lawi alikuwa anaenda kuiba, kwa kuwa alienda kutoa zaka na wajukuu wake hao vilembwe nao walikuwa wanatoa. Swali langu kule kwenu kukoje? Babu ya babu yako alifanya vitu gani? Ni kati ya matatizo yanayoathiri watu wengi, Wakatoliki na wasio Wakatoliki, ndo hilo. Asili tuliyotokea. Hakuna aliyedondoka kama mvua. Kwa Padre Pio kuna watu ambao ni exceptional kama Padre Pio au Maria. Ndo maana wakati Maria anachukua mimba, maandiko anasema Luka anasema, Luka 1 kuanzia 34, wakati Mariamu akiuliza itakuwaje, akaambiwa Roho atamfunika, atamfunika na kivuli chake. Wakati mama akichukua mimba ilikuwa kwaje? Walikuwa katika mazingira gani? Lazima kutafuta hivyo vitu, vinaathirigi watu, na nimeonaga wengi. Kama alikuwa katika ulevi, hali gani, walikuwa katika ndoa, walikuwa katika neema, au mwingine ni ile vuvu ametokea, hakuwa amekubalika. Kwa hiyo mama anaanza kung'ang'ana na mtoto mwenyewe, baba amemkataa, hatoi matumizi. Ni wale ambao wana roho ya kukataliwa. Tunatokaga na vitu vingi sana. Acha hizo mila na desturi watu wanazozifanya. Kuna kipindi nimeenda nyumbani na mdogo wangu, baba na mama wakachinja kondoo wawili, rombo hapo, alafu wakatupa vitu kama upinde. Alafu niko na kaka yangu, alafu wakanatuambiaje, unarusha hivi ni wazee wamekutoa. Kipindi hicho nimeshaanza kupata akili kidogo. Kaambia mama, no, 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 over my dead body, sintashika. Sikushika wala sikula. Kaambia mdogo wangu, we shika, endelea bwana, si una uhuru. Sikufanya hivyo. Na naelewa athari zake. Ukimpa kitu haendi mahali, anachoshika kinaanguka. Hata ananiambia kaka, mimi sijui nini. Lazima kutafuta hivyo vitu, vimeathiri watu, hasa lile kusudi la Mungu. Kwa sababu kipindi hicho kama hawakuwa wanamjua Mungu, wanashikilia zile mila na desturi wakidhani ni njema. Nyingine it was against God. Tutaenda mbele kidogo, tutatumia mfano mmoja na nitaomba tuutumie kwenye maisha. Tutatumia mfano wa Daudi. Wote tunamfahamu Daudi. Ni mtu Mungu aliyempenda, alimnyanyua kutoka chini akampandisha juu. Mnakumbuka stori yake, hatutasoma huko kote kwa sababu ya muda. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili, nitakuomba usome sura ya 11 na ya 12. Ni muhimu sana, ni muhimu mno. Utakuja kugundua kwa nini kwenye Zaburi ya 51 Daudi anapogutuka hali yake anamwambia Mungu, nilikuwa mdhambi tangia tumboni mwa mama yangu, hata ukinihukumu uko sahihi. Na mnafahamu stori ya Daudi, na inatuathiri sana. Na ukifuatilia kile kizazi cha Daudi kiliathiri watoto na watoto na watoto mpaka ufalme wake wote ukagawanyika kwa sababu ya dhambi ya baba yake. Kwenye Samueli wa pili kwenye sura ya 11 tuna ile famous story ya Daudi na Bathsheba, mke wa askari wake Uria. Na Daudi alikuwa darini na akamwona dada mke wa mtu anaoga, macho hayana pazia, akamuita. Kipindi hicho ni kama kule uchagani, mangi akipita akimwona mke wako akimtaka tu ni kwa heri, umeenda kuoa mwingine. Ndivyo ilivyokuwepo. Na Daudi akaulizia, wakaambiwa ni mke wa fulani, wakamwita, akakaa naye, mambo yakaharibika. Bathsheba akamtumia ujumbe, akamwambia Daudi, unajua kilichofanyika jana, hali yangu imebadilika. Daudi akamwambia hamna shida, ita askari, mpe bia, vinywaji, nyama, mafuta, nenda nyumbani. Uria hakwenda, vita ni vitu vitakatifu, hakwenda nyumbani. Siku ya kwanza, ya pili, Daudi akasema tubadilishe kibao. Akabadilisha plan C. Akaandika waraka, kampa askari, tena kampa mwenyewe, mpe askari wako mkuu, unatii. Wakaandika mweke Uria kwenye mapambano makali, alafu mumuache. Uria kaanguka, kafa. Jemedari mkuu akamtumia Daudi ujumbe, akamwambia Bwana, tuliingia kwenye mapigano makali, Uria kaanguka. Daudi akamwambia askari, vipi? Ni kitu cha kawaida, upanga unakula mmoja kama unavyokula mwingine, kwa hiyo no worries, songa mbele, hakuna shida. Sura ya 12 ndo akatumwa Nathan. Wakaanza kumwambia kulikuwa na mtu mwenye kondoo hawa 1 2 3. Yule tajiri akafikiwa na mgeni wake akacha, akaenda kuchukua kwa maskini. Maandiko anasema Daudi akawakwa na hasira, akasema kama Mungu anavyoishi, kabla ya semina hii kumaliza na ibada, huyo mtu alitakiwa afe. Kwenye sura ya 12 mstari wa 7, Nathani akamwambia, mstari wa 7, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Nakwambia Daudi aliback up, akawa mdogo kama sisimizi. Na Bwana akamwambia, nimekupa wake wa Israeli, nimekupa vitu vyote, kwa nini umemrubuni mke wa mtu na ukamuua Uria? Tutasoma kuanzia mstari wa 10. Hapa ndio muhimu sasa napotaka upasikilize. Akamwambia, kwa kuwa umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake, umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mke wako awe wako. Mstari wa 10. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako. Hilo ni la kwanza. Upanga hautaondoka nyumbani mwako kwa sababu ukamtoa mke wake Mhiti awe mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako. Upanga, uovu. Na la tatu akamwambia, ulifanya kwa siri na wengine watalala na wake zako mbele yako. Ikaishia ni mwisho wa Daudi. Vitu vitatu. Pamoja na Mungu alimpenda Daudi, hivyo havikuondoka nyumbani mwake. Pamoja na Zaburi ya 51 aliyomwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, havikuondoka. Soma yale maandiko utagundua. Kama babi yangu alikuwepo hivyo mpaka leo atasema, Patrice, mbona uko hivi? Tutalaumiana, lakini hatujui asili ya mtu imetokea wapi. Inaathiri sana kusudi la Mungu. Haya, toka hapo sura ya 13, mtoto wa Daudi anaitwa Amnon akambaka umbu lake anaitwa Tamari. Kwa hiyo ile roho ya uzinzi ikaendelea. Endelea, ikaendelea. Sasa toka hapo nenda kwa mzee wa kazi Sulemani, mtoto wake. Wake 700, masuria 300. Mwisho wa kazi. Wanasema mpaka walimtoa Sulemani kumwabudu Mungu, akaenda kuabudu miungu wengine. Mtu ambaye Mungu amemtokea mara mbili, lakini ile toksiki aliyotoka nayo kwenye viuno vya babu yake haikutoka. Yamkini Daudi angeomba toba, akamwambia Mungu, takasa hata waliotoka kwenye viuno vyangu, wasingefika huko. Na waambia vinaathiri sana makusudio yetu sisi ya namna tunavyoishi huko kanisani. Aidha kanisani, ukifika kwenye ndoa kama ndio hivyo, ni mwanzo mwisho. Babu yako alifanya nini? Vitu vingi tulitoka navyo. Kwa wale ambao wameingia kwenye ground, kwenye kuwahudumia watu, wataligundua hilo. Na huyu hapa akiwa ni mmojawapo. Ndio maana alikuwa anaona roho iliyoko ndani ya mtu. Manake sio yeye, ni ile demons, ile roho ambayo inamtawala mtu. Kwa hiyo kwa Daudi kaenda hivyo mpaka Sulemani akamwacha Mungu, wakampindisha moyo wake. Fuatilia watoto wa Sulemani, Yeroboamu na Rehoboamu. Tutasoma mstari mmoja juu yao. Ule ufalme uligawanyika, yule mfanyakazi akaja akatawala. Kwa sababu ya Daudi alibakiwa na mji mmoja tu kwa sababu ya ubaya wa Sulemani na tabia ya uzinzi iliyofuatilia ile familia. Inategemea nini kilifanyika kwenu. Tusome Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza, I guess Wafalme wa Pili, sura ya 14 mstari wa 30. Wafalme wa Pili sura ya 14 mstari wa 30. Nitasoma sura ya 14 mstari wa 30. Anasema kulikuwa na vita kati ya Yeroboamu na Rehoboamu siku zote za maisha yao. Ni sura ya kwanza, Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 30. Anasema kulikuwa na vita kati ya Rehoboamu na Yeroboamu siku zote. Rehoboamu ni mtoto wa Sulemani na Yeroboamu ni mfanyakazi wake. Yaani ni vita. Ndio maana kwenye familia nyingine unawezekana ukakuta ni ugomvi. Ugomvi ukianzia kwa shangazi, kwa dada, hata kwa ndugu, hauishi. Tunaenezaje huu wito kwenye familia? Magomvi yasiyoisha yana chanzo. I'm telling you, nawaambia ni ukweli. Tafuta linaanziaga wapi? Hakunaga kitu cha bahati mbaya. Lakini inategemea na ile Kule kushuka kwa ile asili ni vitu gani vilifanyika, vinaathiri wito wetu kwa kiasi kikubwa. Na kwa sababu ya hizi dhambi tunazotokana nazo, niliwaambia jana, mtu yoyote ambaye Mungu alimuumba, wote tulikuwa offside. Tafuta kutoka Musa mpaka kwenye kitabu cha Ufunuo, hakuna ambaye alikuja kwa Mungu akifahamu nini alichoitiwa. Ndio maana seminari tuna miaka 10 zaidi ya kugundua kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu, na still mpaka hapo we still kila siku kurediscover nini Mungu alichokiweka. Kuna vitu vinatembea. Kuna familia moja nilimpelekea komnyo na tunaendelea kuwaombea. Ni familia mama mmoja kutoka Mwanga wa Mzamva, ni mtu almost wa miaka 60. Yeye ana kansa ya ziwa, lakini ikahama ikaingia kwenye mapafu. Wakati tuna mahojiano yake nikamwambia kuna mtu alishapata kansa, akanambia huu ndio ugonjwa unaoua watu kwetu tu, ni kansa. Na mpaka sasa hivi wana watu 14 wana kansa. Vinaua hata lile kusudi la Mungu. Ni ile vita iliyoanza mbinguni. Kwa hiyo ni vitu vya watu wengine inawezekana ni hasira, ni hasira, ni hasira. Nimekuja kuwa paroko, ni hasira, na kupambana na Wakristo ni hasira. Unafikiri ni tabia yake? Absolutely no. Ukiangalia alivyokuwa mnyenyekevu Padre Pio, ndio tunayohitaji. Kila mtu anahitaji hii deliverance ya kutoka kwenye ile asili, kwa sababu inaathiri sana kusudio la Mungu kwa mwanadamu. Mnamkumbuka Paulo kwa Warumi sura ya 7, anasema lile nilitakalo kulifanya silifanyi, lile ambalo silitaki ndo nakuta nalifanya. Nasema sitaki kufanya hivi, ninajikuta nafanya hivyo. Sura ya 8 akasema ashukuriwe Kristo ambaye ametutenga na hilo. Swali kubwa la kwangu, asili ya kwenu ikoje? Don't ignore that thing. Hakuna aliyedondoka. Nimeiona hata kwenye maisha yangu. Nataka kwenda hivi, naona nakwenda hivi. Nataka niwe mtu wa kusali, ninashindwa. Niwaambieni kitu, ili tuathiri. Padre Pio ambaye ni champion wa kusali. Wa kusali. Na mi kwangu ilinitesaga sana. Unakaa hivi watu wanakwambia padri niombee. Kumbe mzee nimevaa kanzu saa 1 kasoro na kuingia kanisani. Unafikiri watu afu mtu akikwambia nashukuru padri Mungu amenijibu sala zangu, nikimwambia hata unajua mengine hata sikusali. Ni kati ya vitu viliniathiri mimi. Ikafika siku moja, nakumbuka nilikuwa Tegeta, aidha mwezi wa 3 wa 4. Kuna siku nimeamka nikamwambia Mungu hii haitakuwa hivi. Niliamka nikaanguka hapo chini, nikalia kama mtoto mdogo. From that moment kila kitu kilibadilika. It changed everything. Na baada ya kugundua kabisa kwamba maisha ni vita, na ili tuweze kuwasaidia watu lazima tuwe champion kama alivyokuwa Padre Pio kwenye kusali. Padri asiyesali tuko mahututi. I'm telling you, mimi niko ndani, tuko mahututi. Zaidi hata sala za jumuiya, breviary. We need to have a muda binafsi, personal time for a prayer. Kabla ya kwenda kwenye huduma, nilimwambia Mungu saa 9 saa 10 usingizi umekatika. Kanisani moja kwa moja. Naanza kumwambia Mungu, leo business inakuwaje? Hatuassume tu tunajua vitu kwa sababu tunageuza Biblia then we know. Give us something today kwa ajili ya watu. Vita tulivyonavyo ni vikali sana ndani na nje. Ni vita visivyoisha. Ni vya asubuhi, mchana na jioni, kama vile alivyokuwa navyo Yesu. Padre Pio kwa sababu alikuwa ni mtu wa sala, ni ule mfano wa Yesu. Na ili mimi kama Patris niweze kutumika na Yesu kwa 100% bila kujibakiza, lazima kitu fulani kife ndani yangu. Lazima nife kuhusu mimi. Ndio maana Paulo anasema nimesulubiwa kwa dunia na dunia nimesulubiwa kwangu. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 na Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14. Nimesulubiwa na Kristo. Nafikiri tulianza kuzungumzia mambo ya msalaba na mateso, ili ndani yangu sasa ionekane something pure. Ile mbegu ya Kichaga na trait zake nakwambia zinaweza kudondoka zote. Ndio aliishi Padre Pio, ndivyo alivyoishi Maria. Ndio maana kivuli kilimfunika.
Unless otherwise zile tabia zetu zitaonekana kama ni hasira, attitude za Kichaga, whatever ulikotokea zinatufuata. Nimeona kwenye maisha ya watu wengi na hizi nguvu za giza kama alivyopigana nazo Padre Pio, ambazo ni responsible kuharibu maisha ya watu wengi. Ilinibadilisha, niliwaambia jana, kwa Wakristo wetu wengi na ambao sisi hasa mababa ambao tuko altareni ni daktari wa roho za watu, kuwatibu watu, kuwatibu waumini wetu. Ilinishangaza hizi, kuna binti mmoja, nitaomba nisome hii message just kwa faida. Nitaomba nisome hii hapa kwa faida yetu. Tumsifu Yesu Kristu. Baba, changamoto yangu ni kwa sasa mimi huwa mtu wa kufikiria kusali tu, lakini nikitaka kusali nashindwa. Yaani unakuta nakuwa na uchovu, napata usingizi pia. Kuna wakati nikiwa kwenye mfungo siwezi kumaliza mfungo. Pia naongozwa na hasira mara kwa mara bila sababu yoyote, na kuwa mtu wa kufikiria, wa kukasirika kasirika, na hata nikiamka nimekasirika. Naomba unisaidie Baba kwa maombi, niombee nielewe chanzo cha hasira hii ni kipi. Na pia nimefanya kazi za ndani kwa zaidi ya miaka 8 mpaka sasa sioni mafanikio. Unaweza ukapata picha. Huyu ni mtu binti wa miaka 27, anasomaga kila siku misa ya kwanza au ya pili, Yohane Mtume na Mwinjili Masaiti Tegeta, na wako kwenye chama cha wasomaji. Sasa siku baada ya Jumapili akaja ofisini. Tungekuwa na projekta ningekuonyesha. Yeye mzazi mmoja anatoka Kibosho, mwingine anatoka Shinyanga. Na wanasema kwake yeye kilikuwa ni kivuli ndani. Kivuli, unajua kivuli? Anasoma. Kilichonishangaza mimi padri, really mtu anayesoma ni kivuli, kivuli, really kanisani? Akasema no, shetani hata tuchezea. Ndio maana nilisoma maisha ya huyu mtu, alikuwa kwaje na alifanyaje. Kwa akaja ofisini tukaanza kuomba. Dakika 2 alikuwa anatapika, huwezi amini. Niko hapa. Ilibidi tumwage toilet paper nzima hapo chini. Alikuwa akitapika vitu vya ajabu. Na lile roho lililompossess kama aliyokuwa akiwahudumia Padre Pio, yeye alikuwa anasema hivi. Walikuja kuweka vitu vitano kwake. Moja, wamwachishe shule, aliachikiwa form 2. La pili, wachukue mafanikio yake. La tatu, wamfarakanishe na ndugu. Ndio maana alikuwa anasema anakasirika muda wote, hata ukiamka umekasirika. La nne, wamfunge kizazi. Na la tano, asipate mchumba. Fikiri, huyo mtu anaishi wito wa namna gani? Ni baadhi ya Wakristo wetu tulioko nao kanisani. Ndio maana nikakwambia swala la kupigania wito ni vita. Either ni kwenye ndoa, ni altareni, ni sisa, ni popote pale, karia ya kwako, it's a warfare, ni vita. Tuna mifano ya watu wengi wa namna hii mingi sana, lakini Mungu alimfungua. Mungu alimfungua. Na wanasema ile akili inapelekwa kuzimu, wanachoweka kichwani ni kivuli na mambo yanayofanana kama hayo. Na ndio huyu mentor wetu Padre Pio alipambana leo. Alichopambana nacho Padre Pio, it's real, sio vitu vya kusadikika. Na ndivyo tulivyo navyo, na ndivyo Yesu alivyovifanya. Kwa hiyo swala la wito ni kitu cha ni cha Mungu, lakini kimewekwa mikononi mwako na mikononi mwa wazazi ili tuweze kuwasaidia watoto na wale walioko seminarini, sio tu awe padri au awe sister, hata kwenye maisha kawaida ya ndoa. Kuna vitu vya ajabu. Ndoa tunaandaje? Wito wa ndoa. Kuna Mkristo mmoja walifunga harusi yao mwezi mmoja umepita. Alafu dada akaja kanisani, katafuta katekista, akaomba tunaomba ile ndoa itenguliwe. Mimi na huyu bwana mwisho simtaki. Ehe, tatizo ni nini? Okay, ni mwanajeshi. Akamwambia tunaenda shifti za usiku hapa na pale, hujui mtu ameenda wapi. Siku ameondoka nyumbani, mheshimiwa kasahau simu.
Mke amebaki nyumbani, akaona simu zaidi ya 10 ya Anna, Lucy, Rosie fulani na fulani. Akasema hapa ni mwisho. Kesho yake amerudi kanisani. Kwa hiyo unaona swala la kuandaa wito likoje? Swala la kuandaa maisha ya watu, it's a warfare. Ndio maana inatakiwa lazima kuletwa kwa watu wa Mungu, spiritual people, wa examine hawa watu, hata sisi tulioko kwenye ndoa. Kwa sababu watu wanaweza kuingia kwa watu ambao they are not the right one, kwa sababu lazima upewe wa kufanana na wewe. Pengine huyu baba sio mbaya, lakini asili aliyotoka nayo ndio inayoharibu. Na ikitukumba hata sisi tulioko huko altareni, uwe Mungu atusamehe. Nini ninachotaka kuambia wapendwa? Maisha yetu ni vita. Na kama Padre Pio alivyoutunza ule wito kwa sala na maombi, ni crucial sana kwetu. Maisha yako ya sala yakoje? Probably najua ni kati ya topic ambazo zimepitiwa. Hasa sisi ambao tuko altareni mababa. Neema Mungu aliyompa Padre Pio ndo hiyo hiyo ametupa. Probably labda hatuna tu ile 50 years ya kuwa na zile stigma. Lakini pia tunaweza tukabeba karama ile ile tumeziona zikifanya kazi katika kuwahudumia watu wetu. Sister ulioko hapa, padre ulioko hapa, brother ulioko hapa, mtawa ulioko hapa, mama na baba ulioko hapa. Umefuatiliaje asili yako? Hakuna mtu mwenye exceptional anaishi kwenye hili chini ya hili jua. Wote tuko hapo hapo na tunahitaji neema ya Mungu katika mapambano ya hiyo. Familia Daudi iliathirika. Kuna vitu alivyofanya babu vinafuatilia watu. Hasa ukikuta familia zilikuwa na waganga, zilikuwa na wachawi. Haribu maisha ya watu, haribu, haribu. Au watu wamekuja kuoana, ni huyu alikuwa mchumba wa mtu, wanaenda kwa waganga kununua. Wito unaharibika, maisha yanaharibika, biashara zinaharibika, kazini zinaharibika. Kuna dada mmoja alikuja Jumapili kule Tegeta. Wiki iliyopita nilikuwa Mbagala kwenye retreat na kundi moja la masista. Mmoja wa wafanyakazi wa pale, kuna dada alikuja nikamhudumia. Akampa mwingine simu, akaja pale Tegeta. Alivyokuja Tegeta tukawa tunaomba naye. Uzuri nilikuwa nimeweka kamera ofisini, kwa hiyo na matukio yote nimeyarekodi ya kuwafanyia watu huduma. Huyu dada akienda mahali popote hawezi kupata kazi. Na akija kufanya ofisini kama ni hapa, mwingine anaweza kaiba pesa wakamwambia ni yeye, wakasema tulimuona yeye. Yaani ile image yake imeibiwa. Yaani akija kuomba kazi popote hawezi kumpa. Tukamuuliza ulienda wapi? Akanambia nimeenda kwenye haya makanisa ya hapa na hapa. Akanambia sijui ni nani alienda Ubungo wakampaka mafuta. Wakati namhudumia, lile pepo lilikuwa linasema tulimpaka mafuta ili asirudi kwenye ile imani yake ya asili. Ni vitu vya ajabu wapendwa. Kwa kama kanisa na kila mmoja kwa nafasi yake, lazima tulinde wito, wito wa watu wetu, wito wa Wakristo wetu. It's our primary responsibility. Lakini ili sisi tuweze, lazima kujitoa kama alivyojitoa Padre Pio. Baba unaweza kujitoa kwenye ndoa, mama unaweza kujitoa, sister na sisi sote tulioko hapa tunaweza kujitoa hivyo. Kujitoa ni mahali ambapo Yesu anakumimina, unabakia empty. Nawaambiaga watu hivi, kwenye wito sisi ni kama mtoto mdogo. Mama, ukiwa na mtoto mdogo uliyemzaa leo, anaweza kujisaidia chochote? No, anakutegemea wewe kwa 100%. Ndivyo tulivyo. Kwa kila siku nikiamka, Mungu nionyeshe cha kufanya. Pamoja na philosophy na theology and whatever, na retreat na mafungo, kila siku nikiamka, Mungu leo unatuongozea wapi? Na tunaona matokeo. Ndivyo tulivyo. Alafu sisi kwenye wito ni chombo. Si unajua chombo, kitu ulichokalia unaweza ukakigeuza popote, si ndio? Vitu walivyokalia mababa hapa unakitumia unavyotaka. Sisi ni chombo, position, kwa namna ambavyo Yesu atatutumia anavyotaka. Yesu unifanye niwe wako, nitende unavyotaka. Ni chombo tu. Kiburi chote lazima kianguke. Kiburi cha namna yoyote, cha nafasi, sijui mimi ni paroko ndo sawa, nafasi Mungu anatupa, lakini sio ubabe.
No, I don't believe on that. Ukisoma Padre Pio alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Kiburi cha elimu, kiburi cha uzima, kiburi cha madaraka ndicho alichokuwa nacho Lucifer, akadondoka chini. Hizi ni toxic zinazoharibu wito wetu. Na kila siku namwambia Mungu, nifanye niwe mdogo ili niweze kukutumikia vizuri. Ninalotaka kusema ni nini? Wito wako ni wa kulinda. Shetani hawezi kukuachia. Na ndio maana Yesu akaruhusu hata Padre Pio yale madonda kwa miaka 50. Kwa nini? Kwa sababu ni chombo chake na alikuwa anampa kitu ambacho anaweza kukibeba. Na najua tulianza kuzungumzia mateso siku za mwanzoni na changamoto zake kwenye maisha. Mungu aliweka nini kwako? Hiki ni kitu muhimu cha kutafuta, is rediscovery, hicho ambacho kiko ndani yako, hakiko nje. Ukikigundua hicho basi kila kitu kimeisha. You will never be inferior. Au hii wanayosema the, I don't know, first class, second class, third world, si ndio? Si mzungu ni wa kwanza, watu kutoka Asia wa pili, alafu Afrika wa tatu. Sijui hivyo vitu kwa kweli. Hakunaga second class people duniani, unaitengeneza peke yako. Ni vitu watu wanavyotengeneza kwenye fikra zao. I don't believe on those things. Nimekaa Australia miaka 4. Sehemu nyingine unajikuta labda wewe ndio mwenyewe tu kutoka Afrika. Mmoja akaniuliza, where are you from? Kamwambia I'm from above, assembled in Africa, sent to the world. Nimetoka juu. Ndio maana Yesu alimuuliza, where are you from? Akasema mimi nimetoka juu. Kwa sababu alifikiria ni mtoto wa seremala. Yesu alikataa ile Nazareti isimkunje, isimshike mazingira. Ndivyo tulivyo. Kila mmoja ametoka juu kwa kusudi. Ni mwili tu umetengenezwa, so I don't know if it's an issue of color. I don't know those things. Ninachojua wewe umetoka juu, ukakupeleka kwenye hilo kabila lilokupeleka, alafu ukatumwa duniani kwenye kusudi. Kwa siku ya kuangalia chini kwamba si mimi ni watatu, si kuna mzungu, then there is somebody. I don't understand those things. Kusudi la Mungu ni muhimu. Alikokuweka, that's the right place. You have to be proud kwamba wewe ni nani na ulikuja kwa sababu maalum. Lazima kuitafuta hiyo. Ndio tulianziana nayo jana. Lakini kashikasi za dunia na mazingira ndio zimeharibu. Na hasa huku kwetu Afrika. Mtu kimweka ofisini lazima niibe, kwa sababu sina uhakika na kesho. Hii ni kutokuwa na uhakika na kusudi la Mungu ambalo amempa mtu, kuanzia rais wa nchi mpaka yule wa mwisho, ana kusudi la Mungu lipo. Na watu wangekuwa wanalishikilia hilo. Wivu, sijui grudges, sijui huyu, no, that's not exist. Havipo. Kwa sababu kila mtu ana nafasi yake ya kutenda. Kila mmoja ana kanafasi kake, na ukikamaliza hako nakwambia utatamani uondoke duniani. Tunachoomba, tafuta kuelewa sana kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Utakavyoendelea kujijua zaidi, mtazamo wako kuhusu watu wengine utabadilika. Utabadilika, hutakaa umdharau mtu. Never, hata aweje. Hata aweje. Hata kama ameanguka utamtazama kwa jicho tofauti. Hata kama amekuwa kama mwana mpotevu akamwambia baba, unajua mimi sifai. Yes, ni alisema hivyo. Babake alisema vitu viwili. Huyu alikuwa amekufa, amefufuka, amepotea, ameonekana. Fikiri na waza kama Mungu. Ndio maana akasema waanze sherehe. Ndio kitubio alichokihubiri Padre Pio ni sherehe. Tunapoenda mbele za Mungu na tunaona watu wengi wanakuja. Tafuta kile ambacho Mungu alichokiweka ndani yako, lakini pia fanyia kazi. Kwa nini kwenye ukoo wako wako kama walivyo? Kwa nini wajomba wako hivyo? Nenda huko kote. Tumetoka huko, don't ignore them. Watafute wajomba zako, mashangazi, nephew, nieces, wamekaa kwenye mstari. Watu wengine wanasema, unajua kila watu wako hivi, kila kabila lina changamoto zake. Yes, nimevijifunza vyote. Vitu vingine tu ni kwa sababu watu hawavijui, wanavikumbatia. Ndio maana maandiko anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni maarifa wamekosa, sio kwa sababu dhambi ni kubwa. Na ndio maana huyu bwana akawa champion kiasi hicho. Kwa sababu gani? Alifahamu lile kusudi. Shetani hawezi kuachia watoto waende vizuri hivyo hivyo tu. Hamsali, hawasali, alafu tegemee waende hivyo. No.
Yaani nakwambia watajia kutana na bomu mbele, mtashangaa. Nimeona kwa Wakristo wengi wameenda sawa wakafikiri wako hivyo, lakini kikitokea kiginge mbele unasikia wanaanguka. Nimeona wengi. Kwa hiyo lazima tuishi maisha kama aliyoishi Padre Pio, maisha ya sala. Kama tunakaa na TV, ni TV na masaa na masaa ya Simba na Yanga, mpira mmoja, movie ya kwanza na ya pili, simu umekaa nayo na lisaa, alafu unakaa dakika 10 unasema za kusali, umeanza kusinzia. Please, we are joking. Hapo hamjaanza kusali. No, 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 no kabisa. Yesu alisemaje? Angalau lisaa katikati yale mapigano makali, aidha aruhusu mapenzi ya Mungu yaende asiende, ilibidi Yesu apambane katika sala. Ndio mara ya kwanza kabisa Yesu aliongea kitu cha ajabu, akamwambia Baba, hakuna namna ya kumkomboa binadamu bila kwenda msalabani, hakuna njia nyingine. Lakini akamwambia ikiwa hivi ndio unavyotaka wewe, sawa basi, wacha mapenzi hayo yaende. Lakini Yesu alipress zaidi kwa njia ya kusali. Lazima utafute hivyo. Kusali is primarily kwetu, sio tu kwa sisi tulioko altareni, lakini kwa kila mmoja, kwa sababu mashambulio ya wito ya karia ni ya kila siku. Niwaombe tena sana wapendwa taifa la Mungu, angalia wito Mungu aliokuitia. Shetani anaweza akakufunga hapo miaka 20 ukafikiri ndivyo ulivyo, lakini sio hivyo. Anaweza akamfunga mtu ukafikiri you are right. Unaenda kwa upana kiasi gani? Kwa sababu wewe ni chombo cha kumbeba Mungu. Na kuhakikishia kuna vitu ambavyo Padre Pio anafanana navyo. Yaani alikuwa ni embodiment, ni chombo ambacho kilijazwa na Mungu. Ukamilifu wa Mungu unamjia binadamu, na ndio tulitakiwa sisi tujae ili tuifanye dunia yetu Dar es Salaam iwe mahali pazuri sana pa kuishi na kupunguza ukali na mateso ya watu kama alivyofanya Padre Pio. I believe alichokifanya Padre Pio tunaweza tukakifanya. Tunaweza tusiwe sehemu mbili kwa wakati mmoja, lakini hata ile sehemu moja ulionayo unaweza ukaifanya. Unaweza usiwe na zile stigma directly, lakini moyo wako ukachomwa kama ule moyo wa Maria, ukawa na huruma, ukawa na upendo kwa watu, ukaibeba hiyo stigma from the bottom of your spirit. Tafuta alichokuitia Mungu, lakini angalia asili uliotokea. Imeathiri maelfu ya watu. Tukiweza kupita hapo tutaenda mbali. Na vingine vinahitajika toba. Vingine inawezekana walidhulumu, kama Mamangi kule, wakikuta eneo hili la Msimbazi ni la rutuba, wote mnahamishwa, mnapelekwa mbali, kama ni Tegeta au wapi. Na kwa Wamangi no compromise, mnaondoka. Inakuja kuathiri watoto na wa watoto. Kwa nini tunaweka hivi vyote? Ni kusaidia kusafisha lile kusudio la Mungu kwenye maisha. Nini kiko kwako na ni nini Mungu alikowepa? Andiko moja la mwisho. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6, ukisoma sura yote ya 6 kule mwanzoni na kwenye mstari wa 25 utakutana na wito wa Gideon. Gideon ambaye ametoka kwenye familia ya Manase, wanasema ndio mtu wa mwisho na ndio maskini sana. Wakati Mungu amemuita akamwambia nenda kwa ushujaa, ewe shujaa. Unajua Mungu akija kwako anakuongelea as if uko kwenye level yake. Ndio alivyokuja kwa Gideon. Afu akamwambia Mungu, kama tuko hivyo, mbona mambo haya yametukuta? Afu Mungu akamwambia nitakuonyesha cha kufanya. Chukua ng'ombe wa miaka 7 ukaangushe ile madhabahu alionayo baba yako. Na alafu akaenda usiku akaiangusha. Maisha yake yakabadilika. Ni vile vitu vya asili ambavyo vinaharibu hata wito wake. Kwenye novena hii tunamwomba Mungu atupe hiyo hekima, atupe hiyo nguvu ya kuweza kuovercome hivyo vitu. Kwenye wito tunahitaji kusali. Ni kitu cha kila siku. Kama unavyohitaji breakfast ya asubuhi, lunch na dinner, hivyo hivyo unahitaji kusali. Kama kuna siku unaanza kusali umesinzia, umechoka, hivyo hivyo kwenye kula uchindwe. Yaani umeamka asubuhi umechoka, huwezi kunywa chai, mchana huwezi kula lunch, au jioni huwezi kula chakula cha usiku. Hapo una exception. Lakini hata kama ni kazini, umeingia dukani hapo umenunua kitu, ni soda, ni keki, umekula umeshiba, kuna kitu umeweka huku.
Tunahitaji hiyo connection na Mungu, ndo aliyofanya Padre Pio. Hii swala la kusema unajua ni udhaifu, tumechoka. Tusichanganye udhaifu. Paulo anasema udhaifu unakusukuma kwenda kwa Mungu, haukurudishi nyuma. Udhaifu ni kama breki ya gari. Unajua ukiendesha gari bila breki, unajua matokeo yake inakuwaje. Udhaifu wetu ni breki, unatusaidia, hauturudishi nyuma. Kwa vitu vingine tusiviweke. Najua kuna udhaifu. Udhaifu unatufanya tumruhusu Mungu atutawale zaidi na neema yake ionekane kama Padre Pio. Ninachokuomba, hebu kafanye a thorough examination ya kutafakari. Kwa nini familia mko kama mlivyo? Usio kasema ndo tulivyo. I wake up with all my family. Kagundua vitu vingine hapana. Lazima tuvifanyie mipango. Mama yangu alifariki 2010 na 2021, nilikuwepo Australia, sikuweza kufika. Kaka yangu akanipigia akaniambia, bwana mdogo, tuna mbuzi ya kufagia nyumba saa 11 jioni. Hebu fikiri, mbuzi ya saa 11 ni ya wapi? Ni mila gani hiyo? Eti mbuzi ya kuchinja saa 11 ni ya kunyoa nywele na ya kufagia nyumba. Nikamwambia over my dead body, sintakuona hicho kitu. Na wanataka mimi niwatumie pesa. Nikamwambia acheni hizi mila za ajabu, tafuteni hivyo vitu. Vinaathiri familia. Hata vijana wengi tunaowaona wanaozunguka, inawezekana sio maisha yao. I'm telling you. Wawe ni Wakatoliki sio Wakatoliki, hata wale wanaotembea barabarani na vitu sawa, it's okay ni kujaribu kwenye maisha, lakini wengi hawaishi maisha yao. Wanahitaji Padre Pio wa leo, na ni wewe, na ni wewe, na ni mimi na yule, ambao tunatakiwa tuwasaidie hao watu ili kuwatoa katika hali hizo. Sio watu wote wanaishi maisha yao eti tu kwa sababu ya kukwambia kubaliana na hali, bora kesho kukuche. No. No, Mungu hakutupa maisha hayo. Mungu hafanyi kamari na wewe. Alituletea tuishi maisha stahimilivu, maisha yenye maana. I believe on that. Kuna vitu tuna mess up huku chini ndio vinavyoleta hiyo dhahama kubwa. Maisha yasiyokuwa na makusudi ni tragedy kubwa duniani. Ni afadhali kifo, tumekufa nikazikwa, lakini naishi maisha 60. Patrice, padri, hujui kwa nini ulikuja huku duniani. I'm the poorest ya maskini wote duniani. Lazima ifike mahali tu rediscover kile alichoweka Mungu mbele yenu. Wapendwa taifa la Mungu, tumepitia haya yote yatuonyeshe kwamba tuko kwenye vita, na ndio maana tuna siku hizi za novena kusali ili kila mmoja wetu aweze kutoka na neno. Sisi ni ndugu wa Yesu. Kidogo kwenye Injili Yesu akasema, kaka yangu, mama yangu, shangazi zangu ni wale wanaosikiliza neno la Mungu na kulitii. Lazima sisi kama Wakatoliki uruhusu neno liishi ndani yako. Wewe ni neno linaloishi. Ni neno linaloishi. Kwa kupenda kwake alituzaa kwa neno linaloishi. Wewe ni neno la Mungu linaloishi. Na Mungu akasema na tumfanye mtu, alisema. Alafu akatengeneza hii nyumba kutoka kwenye udongo. Niliwaambia wewe sio huyu. This is not real you. Nyumbani si mna nyumba, hatusemi wewe ni nyumba. Hata hiyo nyumba unasema ni ya kwangu, lakini wewe sio nyumba. Ndio maana linaitwa hili ni hekalu la Roho, lakini the real you, uhalisia wa kwako ni yule aliyoko ndani, yule mtu wa ndani. Ndio huyo tunayetaka Mungu amuunde upya, ampe fikra mpya, anza apate zile fikra za muumba wake. Ndiyo kazi aliyofanya Yesu msalabani. Paulo anasema tukivaa utu mpya unaoumbwa kwa namna ya Mungu, tupate ufahamu sawa sawa na yeye aliyetuumba. I love that. Ndio hiyo tuliyoitoa, wapendwa taifa la Mungu. Kuna kitu Mungu aliandaa kwa ajili yako, tunataka ukimalize. Sala yangu katika siku hizi zote zilizobaki ni kuwaombea kila mmoja wetu tulioko hapa, Mungu afungue macho yetu ya moyoni. Nitaomba uandike hili, utaondoka nalo la mwisho. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 19. Tunaelekea kumaliza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 19. Na Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9. Waefeso 1:19. Haya ni muhimu sana. I love them. Nisome tu hilo moja. Waefeso 1 mstari wa 17 hadi wa 19. Paulo anasema Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awapeni ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mlijue tumaini la mwito wake na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu sisi tuaminio. Katika kumfahamu Mungu kuna backup inayoitwa roho ya hekima na ya ufunuo. We need that. Na utagundua baada ya Paulo kupata wokovu, kuongoka, sala zake zile akuombaga vitu, alichomwomba Mungu tu na jumuiya zote alizoandikia ni kupewa roho ya hekima na ya ufunuo. Tunahitaji hiyo backup ili kumfahamu Mungu na kile ambacho Mungu alikiweka ndani yetu. Kwenye hiyo Wakolosai 1 mstari wa 9 ni kitu cha ajabu sana. Paulo anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yote katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, kwa sababu mwanadamu ni roho. Ndio sala ya Paulo. Hii kuomba Mungu tupe hiki aliachana nayo. Ni mahitaji kweli tunahitaji, lakini aliomba kwanza tu rediscover kile alichokiweka Mungu ndani yetu. Ndicho tunachoomba. Kila mtu apewe hiyo backup ya kujua na yale macho ya rohoni yafunguke. Mtu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Kwa basi tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada hii atutie nguvu, atupe hiyo hekima katika sisi kujifahamu na katika kugundua yale ambayo yanaturudisha nyuma. Ni kiburi, ni hasira, ni nini ambacho kinakutawala wewe? Hata ile tabia ambayo unasema mimi siwezi. Dhambi nyingine tunaziungama mara elfu, vingine ni vya asili ambavyo vinatakiwa vikatwe once na vinaondoka. Mtu unakuwa na hasira ya kupindukia. Ni kilema fulani ambacho unajua kimekuwa kama kivuli. Umeshaungama mara nyingi, ukigundua unarudi tu. Ni kweli kuna udhaifu, tunakosea. Tukisema tuna dhambi tutakuwa ni waongo. Tunaungama kila siku, lakini kuna vingine tunaweza kurekebisha once and for all. Tumuombe Padre Pio aliye nuru, ambaye ni kati ya hili wingu la mashahidi, atufungue sisi kanisa na sisi tunaofanya novena hii. Isiwe hizi siku ni za bure. Ukirudi nyumbani umlilie Mungu, mwambie Yesu, ninakuomba nikuone kwa namna ambavyo sijawahi kukuona kwenye maisha yangu. Nitembelee, tembelea familia yangu, tembelea kanisa, tembelea wanaukoo na tuwaombee wengine. Tumsifu Yesu Kristu. Basi tutasimama kwa ajili ya sala za waumini, sala za maombi.